Pastor T Mwangi.
Yes.
How are you, my brother?
Niko mzima kabisa.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia simu kutoka Radio 47 na upo live.
Okay.
Uko fiti lakini?
Niko mzima kabisa, tunashukuru Mungu.
Pasi huo una come through sana tukiwa na burning issues ndani ya show.
Ni sawa, ni sawa.
Na leo I want to share a story ya rafiki yangu ambaye ameniambia na nikasema hii siwezi iacha ipite.
Okay.
Apparently on Sunday walienda kanisa, yeye na mke wake ambaye wamekuwa pamoja for like 3 years.
Okay.
Walivyofika pale after misa wakaona mtumishi baada ya ile time ya mahubiri. Wakamwona kando. But apparently mhubiri aliambia yule mke, alispeak growth, akasema ataolewa na pilot. Na rafiki yangu ni mwalimu. Sasa the guy is worried. Anasema walikuwa wameenda kutamkiwa na kuenda kuhubiriwa na kuombewa, but apparently ni kama hapa hii itamtoka. Anasema there are some things ambazo zilifanyika katika hii meeting ambazo to him alikuwa uncomfortable nazo. Anasema pia kuna wakati pasi aliotesha dem akasema utapanuliwa, lakini hakujua atapanuliwa kwa namna gani. Hajui ni biashara yenye hawana. Nikasema wacha nitafute Pastor T. Pastor T huwa anasema jinsi ilivyo.
Okay.
Nimeuliza tu swali rahisi leo, nikauliza watu kwa nini sometimes usijiombee? Kuna vitu vingine unafaa kujiwekea, lakini kama wewe ni pastor, najua umefanya kazi ya uhubiri kwa muda mrefu.
Ni ukweli.
What do you make of this scenario?
Ya kwanza nitasema wakati mtu anajaribu kutabiri, cha msingi ni kuangalia makusudi, the motive ya kutabiri kwake.
Ndio. All right.
Kuna watu ambao wanatabiri ili waweze kukutapeli.
Okay.
Kwa hivyo wanaweza kuambia mambo ambayo nataka kusikia, na wengine pia wanakuambia mambo ya kuogofya ili wafungue mlango wa kukutapeli.
Naam. Ndio. Okay.
Kwa hivyo la msingi kabisa ni kuangalia makusudi ya mtu kukupatia utabiri.
Naam.
Na naposema hivyo, maandiko yanasema kuna wakati tunaona, we see in parts, hatuoni kila kitu.
Okay.
Kwa hivyo mtu anaweza kuambia naona Mungu akikupatia gari ya blue na labda ununue gari ya yellow, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anamaanisha mema.
Ndio. Okay.
Ni kumaanisha si ati huo unabii ni wa uongo, kwa sababu hakuwa anataka kukutapeli.
Naam.
Ya pili, kuna ile tunaitanga presumptuous. Presumptuous ni kumaanisha mimi nakuambia kile ambacho ninahisi, labda si Roho wa Mungu ameniongelesha, so ninaelekezwa na hisia zangu.
Ndio. Naam. All right.
Na ni vizuri sana kujua ya kwamba kile mtu ambaye wamesema katika ile tunaitanga prophetic analysis, kitu lazima itabiriwe mara tatu.
Oh.
Wanasema lazima kuwe na ushahidi.
Naam.
So mtu wa kwanza akiniambia nitaolewa na rubani ni sawa, wa pili akiniambia rubani, na watatu ninajua basi kuna witnesses na sio wa dhehebu moja.
Ndio.
So ninaweza kuwa leo niko Nairobi, kesho niko Mombasa, mtu aniambia naona pilot.
Okay.
Alafu ya mwisho kuna kitu tunaitanga assumptions. Naweza angalia mtu vile amevaa, naweza angalia mtu tu vile anakaa na ni assume.
Naam. Ndio.
Kuna hadithi ambayo inapeanwa ya kwamba kuna mtu ambaye alienda kanisani, alikuwa amevaa nguo zimechakaa na akaingia ndani.
Naam. All right.
Na vile aliingia, mhubiri akamsimamisha akamwambia, naona uko na shida ya fedha, akampatia 100. Wakitoka kanisani, yule jamaa akaenda kwa 4x4 yake.
Okay.
Yule guest preacher akauliza huyu ni nani? Akaambiwa huyu ni engineer ametoka site. Hakuwa na time ya kuchange mavazi, akakuja na hiyo mavazi.
Ndio.
Kwa hivyo unaona yule mhubiri ali assume kwa sababu amevaa nguo zimechakaa, ako na shida ya fedha.
Ya. Ndio. Naam.
Na kuna watu ambao wanaangalia hali yetu na wanaona labda hii na hii na hii.
All right.
Na ni vizuri kuelewa kanuni za kutabiriwa ya kwamba lazima kukuwe na witness. One prophecy is not enough.
All right.
Lazima ikuwe confirm na affirm. Ya pili ni vyema ujue ya kwamba pia watu wanaweza kuambia presumptuous kile wanahisi, na watu wanaweza kuambia assumptuous kile wanafikiria.
Ndio. Naam. Assumptuous. Ndio.
Na ya mwisho ni kwamba haimaanishi kila kitu ambacho unaambiwa na mtu wa Mungu ni cha ukweli. Ni kweli wengi wanaongea ukweli, lakini sio yote ambayo ni ukweli.
Okay.
Inapofika mambo ya ndoa, Mungu ndiye anayejua ambaye anastahili kwako.
Naam. Okay.
Kuna watu tunawaitanga matchmakers. Matchmakers ni watu wanaona huyu anafaa kuolewa na huyu.
Okay.
Lakini Mungu ndo anakuanga the best matchmaker.
All right.
Manake hatma ya mtu ni Mungu anaijua. Leo mtu anaweza kuwa ako chini, lakini kesho akuwe ni rais.
Naam.
Kwa hivyo unaweza kuta amekupatia mtu ambaye ataweza kukuhandle ukiwa rais, na mtu anaweza kuwa leo ako juu na kesho ako chini.
Ndio.
Kwa hivyo hatma ya mtu ni Mungu anaijua, na kwa sababu ni Mungu anaijua, Mungu ndio atakaye kuelekeza na yule ambaye ni wa hatma yako.
All right.
Kwa hivyo ni vizuri waambie pastor asanti, lakini waende waulize Mungu kama ni ukweli, manake Mungu hawaogopi.
Okay.
Mungu hawaogopi.
So unasema pastor, hawa watu ambao wanaingiaga into detail sometimes huwa wanachoma.
Kuna wale ambao wanachoma na kuna wengine pia wanatumia njia za divination, kitu tunaita familiar spirit.
Okay.
Familiar spirit ni kwamba naweza kuwa nina uwezo wa kuona kwa anga za kiroho na kuna mambo ninaweza ona, lakini ninatumia roho ambayo ni familiar, inafanana na wewe.
All right. Okay.
Na wengi wa hiyo hali utakuta wanakutapeli, lazima ulipe fedha.
Okay.
Kwa hivyo ni kama umeendea spiritual service. Alafu sasa kuna wale ambao kabisa hawajaona, hawajasikia, lakini wanajaribu kusema.
Ndio.
Na kuna wale kabisa Mungu amewanenea, na kwa kweli baada ya kumaliza kile wamesema huwa kinatendeka.
Okay. Naam. All right.
So ni sisi tukue na tukomee kiroho ili tuweze kujua wa kweli, wa uongo na wa kutapeli.
Naam. True that. Kuna kitu Pastor T Mwangi umesema about watu kutaka kusikia ama kutaka kusikia wanachotaka.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yaani mtu anaenda kwa pastor akiwa na akili kwamba nikifika hapa the pastor will speak growth into my life. So na pastor na yeye pia hawezi taka kudunisha ule upasta wake.
Yes.
Inabidi sasa akwambie vitu unataka kusikia. Where do hawa watu ambao wanaendaga kanisani kwa mfano draw the line ikifika kwenye maswala kama haya ya divine intervention?
Namba ya kwanza nitasema kuna wahubiri wa uongo na pia kuna washirika wa uongo.
Okay. All right.
Ndio kukuwe na mhubiri wa uongo, kuna mshirika wa uongo ambaye anasupport uongo.
Okay. O, pia washirika wanakuaga pia wa uongo.
Pia kuna washirika wa uongo.
Okay.
Kuna wale ukiwaambia wajiombea wataki kujiombea, ukiwaambia wasome neno wataki kujisomea neno. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu wote ambaye ni wa uongo atawapata na atakula fedha zao.
All right.
Kwa hivyo nitasema ni jukumu la mtu binafsi kujikuza kiroho.
Ndio. Naam.
Najua ya kwamba Mungu atakuletea mhubiri, lakini hatima yako hayuko kwa maisha ya mhubiri, kwa mikono ya Bwana.
Yeah. Beautiful.
Lakini mhubiri ni njia ambayo Mungu anaitumia kukukuza kiroho.
Ndio.
Na sasa wakati uko na discernment, moyo wako unaweza hisi ya kwamba huyu si wa kweli.
Ndio.
Na ukihisi ya kwamba mtu fulani si wa kweli, tafadhali chukua virago na utoke.
All right.
Maanake hakuna mtu wekelewa bunduki juu ya kichwa naambiwa lazima uende hii kanisa.
Ndio.
Watu wanaenda kwa hisia zao.
Bila shaka.
Kwa hivyo you have the right to move when you feel Mungu hayuko katika ibada hii.
Aptly put. Yaani ndugu yangu, kiufupi unasema kwamba kama yalivyoandika maandiko, my people perish for lack of knowledge.
Yes.
Nadhani watu wakiweza kupata knowledge kama hizi tutaboreka zaidi kama binadamu na pia kama wacha Mungu. Asante sana Pastor T Mwangi kwa kuzungumza nasi ndani ya Maskani 47 Radio 47.
Asante.
Thank you so much.